Okay, today we'll continue to learn Swahili language. Today we'll learn numbers. Numbers 1 to 5 take nominal prefixes, the rest do not. 斯瓦西里语里面的数就是数词，只有1到5，它需要根据名词不同类别的前缀来进行变化。从6开始往后都不需要了。好，Number one, moja 一，mtu mmoja 一个人，one man。Kitabu kimoja, kitabu kimoja, one book 一本书。Mbili 二，watu wawili two men 两个人。Vitabu viwili, vitabu viwili two books 两本书。Tatu, watu watatu three men 三个人。Viti vitatu three chairs 三把椅子。Nne 四，watu wanne four men 四个人。Viti vinne four chairs 四把椅子。Tano 五，watu watano five men 五个人。Viti vitano five chairs 五把椅子。Sita, watu sita six men。好，从6开始的话就不需要 sita 前面就不需要加前缀了。七 saba 八 nane 九 tisa 10 kumi 11 kumi na moja 12 kumi na mbili。好，13呢就是 kumi na tatu，14 kumi na nne，以此类推往后，一直到19 kumi na tisa。20 ishirini 20 30 thelathini 30 thelathini。40 arobaini arobaini 50 hamsini hamsini 60 sitini sitini 70 sabini sabini 80 themanini themanini 90 tisini tisini 100 mia moja mia moja 101 mia moja na moja 102 mia moja na mbili 110 mia moja na kumi 111 mia moja na kumi na moja 1000 elfu moja 1001 elfu moja na moja 1010 elfu moja na kumi 1万 elfu kumi 啊，1万就是十千，elfu 是千，kumi 是十，elfu kumi 是1万。10万 mia moja elfu，而且10万就是100个千，mia moja elfu，或者是更简单一点的说法是 laki moja，10万 laki moja，100万 milioni moja，milioni 是百万。How much and how often? Mara moja, once, at once, 一次。Mara 是次数的意思。Mara moja 一次，那两次就是 mara mbili，三次 mara tatu，以此类推。好，右边的是 mbili mara mbili，mara 它也可以用作是乘以，mbili mara mbili，2乘以2得多少呢？比如2乘以2等于4，我们可以这样说：mbili mara mbili ni nne. Mara mbili, twice, 两次。Tatu mara sita, 3乘以6 ni 18, 18。Mara sita, six times, 六次。Mara saba, seven times, 七次。Ngapi, how many? Ngapi 是指的是数量多少。从数量来看的话，ngapi 修饰的应该是可数名词，问的是数量，多少数量。好，比如说 watu wangapi，watu wangapi，how many people，多少个人？好，five people，watu watano。Viatu vingapi？Viatu vingapi？How many books？多少本书？10 books。Vitabu kumi。好，下面还有一个表示数量的词是 kiasi，kiasi，kiasi gani？How much？How much？这里的 how much 不是问多少钱，而是问多少数量。For example, sukari kiasi gani？How much sugar？多少糖？Sukari 是糖。1 kg, kilo moja。好，下面是一些数学里面会用到的词语。Asilimia, asilimia, percent, percentage, 百分比。Kutoa, kutoa, to subtract, minus, 减去。好，for example, kumi toa saba，10减去7等于多少呢？10减去7等于3。So we can say kumi toa saba ni tatu. Kujumlisha, to add, 加。Kujumlisha 有数学里面的加。For example, tano jumlisha na tatu，5加3，5加3等于多少？等于8。So we can say tano jumlisha na tatu ni nane. Kuzidisha, kuzidisha, to multiply, 除以啊，乘以，乘以，to multiply 乘以。Saba zidisha na saba，7乘以7等于多少呢？等于49。So we can say saba saba zidisha na saba ni 49. Kugawanya, kugawanya, to divide, 除以。Sita gawanya kwa mbili，6除以2等于多少呢？等于3。So we can say sita gawanya kwa mbili ni tatu. Kufanya hesabu, kufanya hesabu, to count things, to do arithmetic. 啊，就是数数，数数。Kufanya hesabu. Jumla, total, jumla, total。好，这里呢有几个地方需要注意一下，比如说减，减的话就是 toa，加就是 jumlisha na，注意加的话中间要加一个 na 和。好，还有乘以，乘以是 zidisha，zidisha 后面也要加一个 na。那么除呢？除的话后面要加一个 kwa，kwa kwa，gawanya kwa，除以。好，因为这个数量的话，这个知识点不是很多，所以的话，我们再看一下练习 exercise。Answer in words 就是写出来。Number one, J.
Watu wangapi walifika hapa jana？好，什么意思呢？就是多少人昨天到达了这里？就是昨天到了多少人？Watu wangapi walifika hapa jana？C tano，五个人。那么五个人呢，就是 watu watano walifika hapa jana，后面保持不变。Number two，Je, viti vingapi ni vibovu？Vibovu 呢是 bad，是坏的。所以这句话的意思呢是有多少把椅子是坏的？C3。So we can say viti vitatu ni vibovu，有三把椅子是坏的。Number three，Je, 50 kutoa 21 ni ngapi？ 50是50，kutoa 是减去，ishirini na moja 21。So 50减21呢等于29。So we can say 50 kutoa 21 ni 29。好，下面的话大家自己可以练习一下啊。Number four， Gawanya 30 kwa tano，30除以5。哦，write in Swahili 10555 432 1678。21加60等于81，907减678等于 ngapi？好，这是今天的数字的部分。